Lakini pia yale yatakayotokea siku ya Jumamosi kwenye hitimisho kuu. Enoki, tulikuwepo leo ibadani, tumeona Mungu akitenda, tumeona Mungu akifanya. Hebu mwambie mtazamaji ajiandae kwa ajili ya Jumamosi.
Nachoweza kumwambia mtazamaji ambaye anatutazama, nguvu ya Mungu iko ndani ya madhabahu hii.
Ndio. Naam.
Tumeona ndani ya, ikiwa ni siku ya tano leo, wengi wamefunguliwa kuanzia ile siku ya kwanza tulivyoanza.
Ndio. Ndio.
Wengi wamewekewa mikono ya kinabii, wengi wamemtukuza Mungu, wametoa shuhuda mbalimbali. Hivyo basi tumwambie mtazamaji ambaye anatutazama kupitia mitandao yetu ya kijamii asikose ibada ya siku ya Jumamosi.
Ndio.
Ni ibada ambayo Mungu ameiandaa mwenyewe kupitia mtumishi wa Mungu.
Haleluya, shalom mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV popote pale ulipo, tunakukaribisha kwenye matangazo ya moja kwa moja kutoka katika studio zetu zilizopo hapa Maji ya Chai Sabato Arusha, na kubwa zaidi ni kuelekea katika ibada ya kesho ambapo ni hitimisho ya kishindo siku ya kesho Jumamosi. Ni siku ya sita ya ibada ambayo imekuwa ibada ya mfululizo na ibada yenye baraka sana na ibada iliyofungua maelfu na mamia ya watu waliofika kunako ukumbi wa Huduma ya Ukombozi unaopatikana Maji ya Chai Sabato. Enoki, umekuwa shuhuda kwa kile ambacho kimetokea kwa siku tano zilizopita na kesho kuelekea kwenye hitimisho ya ukombozi wa kiuchumi. Naam.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya ibada ambayo imefanyika pale ukumbini siku tano, na kesho ndo tunakwenda kuhitimisha.
Ndio. Ndio.
Tumeona maelfu ya watu walivyokuwa wanafunguliwa, walivyokuwa wanatendewa na shuhuda zao tulikuwa tunazisikia na kuziona.
Ndio. Naam, naam.
Kuna wengi ambao walikuja kushuhudia, kuna watu ambao walikuwa walali. Kwa mfano yule mzee alikuja akatabiriwa pale,
Yes, yule mzee kutoka Singida yule.
yule mzee kutoka Singida alikuja pale, mtumishi akamuonekania, lakini next year siku zilivyoendelea tuliona juzi ametoa ushuhuda.
Naam. Ehe. Ametoa ushuhuda kwamba amepona katika ibada hii ya siku sita ambapo kesho tunakwenda kuifanya hitimisho.
Tunakwenda kuhitimisha.
Naam.
Kwa hiyo tuliona vitu vingi ambavyo pia Mungu amemtumia mtumishi wake ndani ya ibada ya siku tano kuelekea kesho hitimisho la siku ya sita nafikiri, ambayo ni Jumamosi tunahitimisha ibada ambayo tunaendelea nayo pale ukumbini.
Ndio. Ndio, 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 ndio.
Kwa hiyo ibada hiyo imekuwa ya baraka, lakini haijaishia kuwa ya baraka kwetu, imekuwa baraka kwa wanaukombozi na dunia kwa ujumla.
Ndio. Naam. Ndio.
Kwa yote ambaye alikuwa na nguvu ya kujiconnect na ile ibada, hata kama alikuwa mbali na sisi, aliona nguvu ya Mungu inayosafiri kama umeme ilivyokuwa ikitenda kazi juu ya maisha yake na juu ya mwili wake.
Naam. Ndio.
Kwa hiyo nimwambie tu mtazamaji kwamba hata kama anapitia nyakati gani kwenye maisha, aamini kwamba lipo kusudi la Mungu, na aamini kwamba akifika madhabahuni, kila kitu ambacho kimekaa juu ya maisha yake kinyume na mipango ya Mungu, Mungu anakwenda kumtumia mtumishi wake kusema na yule mtu juu ya maisha yake.
Kabisa kabisa. Kabisa kabisa. Kwa hiyo tukwambie tu mtu wa Mungu kwamba kesho ni hitimisho kuu, na wanasema kwamba kile cha mwisho siku zote ndo kinakuaga na nguvu zaidi. Pengine ulikosa kuanzia siku ya kwanza, ama ulikuwa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne zote, lakini kwambie kwamba ile nguvu ya kesho ambayo itakuwa juu ya mtu wa Mungu Prophet Rabiel Akio pale ukumbini haitakuwa nguvu ya kawaida, mtu wa Mungu, itakuwa ni nguvu ya maajabu sana, itakuwa ni nguvu ambayo inakwenda kuweka malango yako ya kifedha kuwa huru tena. Kama umefungwa kwa muda mrefu kwenye eneo la fedha, tumeona shilingi 50 imeombewa, shilingi 500, shilingi 1000 kwa ajili ya kukutoa kwenye roho ya chuma ulete. Na jana mtumishi wa Mungu alitoa dalili 10, zaidi ya 10 za chuma ulete ambazo ukiziona zipo ndani mwako, basi ujue kwamba upo katika kifungo cha chuma ulete.
Lakini dokta, ndani ya ibada ile ya ukombozi wa uchumi, mtumishi aliwaambia, aliombea maji.
Naam. Ndio. Ndio.
Akawaambia mnaweza kaokota viashiria kama pesa nyumbani. Tuliona watu wamezileta madhabahuni.
Kabisa kabisa.
Mwingine akasema ameokota 10,000.
Kabisa kabisa. Yani
Wengi, mwingine akaokota 100, mwingine akaokota shilingi 10, mwingine pesa zile za zamani ambazo ndo zilikuwa sababu ya chuma ulete ndani ya maisha yao. Tuliona walivyozileta madhabahuni.
Kabisa. Kabisa kabisa.
Na nafikiri ni almost ilikuwa ni Jumanne, tuliona wale wengine ambao walikuja na 10,000, wengine shilingi 100, wengine shilingi 50, walizileta wakaziweka pale madhabahuni.
Ndio. Kabisa kabisa.
Kwa hiyo maono yanapokuja kwa ajili ya mtumishi hayaji tu kwa sababu yamekuja, yani ni direct kutoka juu.
Ndio.
Kwa hiyo Mungu anapomtumia mtumishi amemtumia kwa maono kwa ajili ya kuwasaidia wengine.
Ndio.
Nakumbuka mtumishi alishawahi kusema maono ya huduma yanapotoka hayatoi kwa sababu ya mtu mmoja, wala hayatoi kwa sababu ya watu wengi.
Ndio. Ndio.
Kuna watu inawatafuta.
Kabisa kabisa.
Kama hao kwenye uchumi walitafutwa.
Sadakta. Ndio.
Wakaokota shilingi 100, 50, 10,000, zote zililetwa madhabahuni. Kwa hiyo tuwaambie kwamba mtazamaji asichoke kuhudhuria maombi.